Kwa zaidi ya miongo 3, hospitali hii imekuwa kinara katika utoaji huduma za kitabibu. Moja ya malengo yake makuu ilikuwa kutoa huduma zenye ubora na za bei nafuu kwa watu wote, huku ikizingatia teknolojia ya kisasa. Safari hii hospitali ya Kairuki inakuletea mtambo huu. Huu ni mtambo kwa kifupi unaitwa HIF, mtambo pekee unaopatikana Afrika ya Mashariki na Kati.
Huduma hii kwa sasa inapatikana Kairuki Hospitali pekee, na tumekuwa tukitibu wagonjwa kwa takribani mwaka mmoja na nusu. Tumeweza kutibu wagonjwa zaidi ya 300. Wagonjwa hawa wamekuwa wakisumbuliwa na vimbe mbalimbali, tukianza na vimbe za kina mama ambazo ziko katika kizazi, lakini pia wakina baba wenye tezi dume, lakini pia tumeweza kutibu vimbe zilizoko kwenye ini, vimbe zilizoko kwenye kongosho. Zote tumeweza kutibu kwa kutumia mtambo huu ambao tunasema unaweza kutibu bila kufanya upasuaji.
Huduma za upasuaji kwa miaka mingi zimekuwa zikiwapa wagonjwa adha ya kutunza kidonda au mshono, na huwa na maumivu makubwa na hata wengi kushindwa kuendelea na shughuli zao za kila siku baada ya kupatiwa tiba, huku wakibakia na kovu mwilini. Teknolojia hii ya aina yake ni hatua kubwa ya kimapinduzi katika sekta ya afya, sio tu hapa Tanzania bali duniani kote.
Hii ni moja ya mashine ya kipekee kabisa ambayo kwa Afrika ziko mashine 4 tu, na hii mashine ambayo unaiona hapa Kairuki Hospitali ndio mashine ambayo ya teknolojia ya kisasa kabisa ambayo imetoka hivi karibuni na inatumika duniani kote. Na mashine hii hapa inatoa uvimbe bila kuwa na maumivu yoyote. Sasa nataka nikuonyeshe namna mashine hii inavyofanya kazi. Mgonjwa akifika hapa, bwana atalala katika mashine hii hapa kama unavyojua, kwa sababu mashine hii hapa inafanya kazi. Hakuna sindano, hakuna damu kutoka, hakuna kisu ambacho kitapita mwilini mwako, yani hakuna maumivu yoyote yale. Kwa hiyo mgonjwa akifika hapa ni kama tu akiwa amelala nyumbani kwake, na huduma ya kutoa uvimbe ndani ya mwili yake ikiendelea. Aisee, matibabu yameboreshwa sana nchini Tanzania.
Ili kuweza kuendesha mtambo huu kikamilifu, wataalamu wamepatiwa mafunzo ya kutosha nje ya nchi, ikiwemo katika taifa la Misri.
Ni furaha yangu kushiriki pamoja na rafiki zangu katika hospitali ya Kairuki iliyopo Tanzania, kwa sababu ni kituo cha pili barani Afrika kutibu aina zote za uvimbe mbaya kwa binadamu kwa mbinu ya kipekee.
Moja, mbili, tatu. Makofi mengi sana. Makofi tafadhali.
Tanzania chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan umepania kuimarisha sekta ya afya sio tu katika taasisi za umma bali hata kusaidia sekta binafsi katika kufanikisha azma ya nchi kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za matibabu.
Serikali yoyote duniani haiwezi kufanya kila kitu yenyewe. Inahitaji sekta binafsi kushirikiana na serikali kusukuma hiyo ajenda ya kusogeza huduma kwa wananchi. Serikali ingeweza kujenga kituo kama hiki, ndiyo ingeweza tu. Lakini kama kuna sekta binafsi ambayo inahitaji kuwekewa mazingira rafiki ili iweze kufanya hivyo, basi ni muhimu kuipa nafasi sekta binafsi iweze kufanya badala ya kusubiri kila kitu kwa serikali. Huu ni ushahidi mwingine kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeipa msukumo mkubwa sana sekta binafsi na kuikuza. Na ndio maana hamtuoni tunaifanya sekta binafsi kama mshindani wa serikali, lakini tunaifanya sekta binafsi kama mtu ambaye anakuja kuongeza juhudi za serikali kuwahudumia Watanzania.
Uzinduzi rasmi wa mtambo huu umefanyika leo, lakini tayari zaidi ya wagonjwa 300 wamepatiwa tiba kupitia mashine hii.
Nilifanyiwa vipimo mwaka 2014 kama sikosei, na nimeshakimbia operation zaidi ya 2. Kwa sababu napewa appointment kabisa, unakuja kwa daktari anakuambia kesho njoo nikufanyie operation, naogopa kidonda kwa kweli. Ninakumbuka ilikuwa ni tarehe 29 karibia na mwaka mpya kabisa, yani nikawa nawaza sasa nikipatiwa huduma hii labda mwaka mpya utakuwaje na nini, lakini namshukuru Mungu nilikuwa mgonjwa wa kwanza. Though nilikuwa naogopa kidogo kwa sababu Ni kitu kipya. Kwa hiyo nilienda nikafanyiwa na nililazwa siku moja kabla kwa ajili ya maandalizi, na nakumbuka siku hiyo nilipelekwa pale ilikuwa kwenye saa 3 asubuhi, kwa sababu ndio nilikuwa mgonjwa wa kwanza, kwa hiyo ilichukua muda mrefu kidogo. Lakini nilitoka around kwenye saa 9, ilikuwa almost kama 6 hours, kwa sababu nilikuwa na vimbe 4 na walikuwa wanazichoma tofauti tofauti. Kwa hiyo walizichoma. Kuna experience, maumivu yapo kidogo kwa sababu ni mwili, huwezi kusema kwamba husikii kabisa maumivu, maumivu yapo kidogo. Na baada ya kurudi, kwa sababu unapewa na dawa pia kidogo za kusaidia. Kwa hiyo nikawa nimepumzika, nikalala siku moja, kesho yake nikaruhusiwa na nilikaa, nilichukua ID.
Mbali na kuzindua mtambo huo, hospitali ya Kairuki pia imezindua upya idara yake ya huduma za dharura.
Karibu. Hapa ni Kairuki Hospital, idara ya huduma za dharura. Karibu tuwaonyeshe ambayo tumewaletea wateja wetu. Emergency department hii ina uwezo takribani wa kuhudumia wagonjwa 11, wagonjwa 1 mpaka 11 tunapoenda pale. Kwa huduma hizi za dharura tumeziboresha kwa kiwango cha hali ya juu, lakini pia kwa uharaka, kwani tumewaletea vifaa tiba vipya. Kama unavyoona kule mwisho tuna x-ray machine ambayo ni mobile, ambapo mgonjwa anaweza akafanyiwa x-ray na uchunguzi wa haraka akiwa hapa hapa. Lakini tuna mashine za watu ambao wanashindwa kupumua kwa haraka kama ventilators ambazo tumeziweka hapa, ambazo ni modernized one, ambazo zina uwezo wa kufanya huduma za dharura kwa mgonjwa ambaye ni wa dharura.
Moja ya idara muhimu katika hospitali kubwa huwa ni ya dharura, kwa kuwa hili ni eneo la kwanza wagonjwa mahututi kufikishwa ama iwapo kuna janga kubwa au ajali imetokea.
Hiki ni kitengo chetu cha dharura kilichoboreshwa na vifaa vya kisasa pamoja na uwezo mkubwa wa kupokea wagonjwa wengi kwa wakati mmoja, kutoa huduma kwa haraka, na utakutana na madaktari na manesi ambao ni wabobezi ambao wanaweza kuwapokea na kuwapa huduma nzuri.
Hospitali ya Kairuki ilianzishwa na Profesa Hubert Kairuki na Madame Kokushubila Kairuki mwaka 1987 Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tangu wakati huo hospitali hii imeweza kuanzisha vitengo tofauti kikiwemo chuo kikuu cha tiba na kiwanda cha dawa. Kwa hatua ambayo imefikiwa leo, bila shaka muasisi wa taasisi hii ambao tayari ametangulia mbele za haki angefurahishwa mno na mwendelezo mkubwa wa kile kilichoanzishwa na mwenza wake Mama Kokushubila Kairuki. Makrina Siovelwa, Kasla Kikeke, Crown Media.